Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umechezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, umekamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Clatous Chota Chama. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, huyo hapa kocha mkuu wa timu ya Simba Roberto Oliveira maarufu kama ROBERTINHO anaeleza namna ambavyo amepokea matokeo haya.
I'm happy because we prepare one program for 3 games for finish season with good performance and result. You remember, I spoke before game, but I'm happy because in second half I can use another important players for the future of the club. I'm very happy about performance because football, everything is possible. But I give priority to my team, give priority to Simba for play well. Play well and after victory. It's my objective.
What was the meaning of your celebration today on the bench? I saw you two times after second goal and third goal. What was the meaning of that celebration?
Because I built one good family here. And about that, about emotion together. Everybody, coach, show something about this. I dance with Muguna Salami, my technical staff. It's my family. Simba, very good. It's my family here in Tanzania.
Going to the game against Police Tanzania and Coastal Union, hopefully the plan going to be the same as today.
Yes, listen, step by step today, and one difficult game because you need to score goal in first half. It's very important because my opponent, I respect every opponent. Now we have more 2 games. I think 24 and 28 for finish our season. But the most important, everyone happy, the players happy, because we play well and we win.
One more important, you keep them on waiting for the title celebration, is it?
Yes, exactly. It's not now.
Kwa upande wa kocha wa Ruvu Shooting, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Ya kutokana na matokeo ilivyo, moja kwa moja tumeipa mkono ya.
Yeah. Kutokea pale ulipoanzia mwalimu katika mzunguko wa pili wa ligi kuu hadi kufikia hapa, Ruvu Shooting iliangushwa na mambo yapi au vitu vipi hadi kuiaga ligi kuu msimu huu?
Kuna swala mengi tu, kwa mfano registration, bado kulikuwa na wachezaji wengi ambao hawana quality kama ile inavyotakiwa, kwa sababu ligi kuu sasa hivi ni bora ya kwetu, lazima uconcentrate sana kwenye registration. Na hata sisi kwenye usajili tulivyoingia ilikuwa hakuna fungu la registration zaidi ya kusajili mchezaji mmoja tu ambaye ni Valentino. Kwa hiyo nimejifunza vingi. Kwanza timu lazima quality ya wachezaji kulingana na ligi ambayo tuliokuwa nayo. Mwalimu unaweza ukawa bora, lakini bado kuna vitu vingine vya kiufundi. Kama leo quality ya wachezaji wa Simba imeweza kuamua game, lakini game plan ya kwetu nini ya technical bench at least ilikuwa inaonyesha kuna kitu ambacho tunakifanya.
Unateremka nao?
Cha msingi sisi changamoto hazikimbiwi. Changamoto pale unapopata changamoto na wewe unajifunza. Next time nitajua ili kuna nini cha kufanya. Na kama mwalimu lazima ni practice, kuna vitu ambavyo unavifanya ili inakuwa fundisho, hata unapopata na timu nyingine unajua nini cha kufanya. Lakini changamoto huwa hazikimbiwi, lazima upambane nazo na ili uweze ku advance mbele unajifunza kitu.
Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.